E bana Kisarazo, sawa. Tumekutana hapa studioni kwenye studio za Kajenjere bana. Uchaguzi umebakiza siku 20, uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga. Taarifa tumekuwa tukiziona tofauti tofauti, watu wanaripoti kama nilivyosema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Hakuna ujenzi wa uwanja, hakuna bati, hakuna kalandinga ambalo limechimbua hata mtaro. E bana, hilo moja. Lakini la pili, wenzenu sasa hivi hapa mjini wanatamba na Irizar. Ilo Irizar, kama ulivyokuwa unamsikiliza hapa Dr. Mo anakuambia kama mtu katoka zake kanywa mtindi huko anataka kusababisha ajali, lile gari lao lile Irizar la Simba lile lina sense, linahisi, linajipaki lenyewe pembeni. Yaani ajali inataka kutokea dakika 20 mbele, lina sense lenyewe linajitoa kabisa barabara, linakaa pembeni. Gari la maajabu hilo. Tuanzie hapo. Simba wanatamba nalo.
Wewe hauoni kama ni utoto? Wana utoto.
Utoto.
Yaani je, mashabiki wa Simba bado wana mentality za utoto. Kwa sababu gani? Unajua kwa mfano sisi hapa Yanga, sawa?
Sio kwa mfano wewe si Yanga.
Sisi hapa Yanga sisi tuna Polo ile pale. Marco Polo ile chuma yetu ile. Ina miaka kama
Unailinganisha na Irizar.
4 hivi, miaka yote 4 imechukua ubingwa ile. Kwa hiyo Irizar bila ya makombe ni utoto. Kwa hiyo washabiki wa Simba wamezungukwa na utoto. Kwa hiyo kama wamezungukwa na utoto, wao wanapenda vitu vya kitotototo, yani kuongopewa kwamba huu mwaka huu tunachukua ubingwa. Kwa hiyo wao vitu hivyo wanaviweza. Huu mwaka tunawaletea basi. Kwa hiyo mambo yao wao ni ya utoto utoto tu. Kwa hiyo wao washazoea utoto. Sisi Yanga tupo serious. Tuna basi letu lile lile, lakini tuna makombe 4 ya NBC. Toka kombe la NBC limeanzishwa mpaka leo hawajawahi kulipata. Kwa hiyo sasa wao
Yaani toka kombe la NBC lilivyoanzishwa?
wanalisikia tu, hawajawahi kulipata. Kwa hiyo
Eh bana, kuna mwingine hajui na ujue hivyo, toka kombe la NBC lilivyoanzishwa Simba hajawahi kulichukua.
na hawasemi siri hiyo, wanaificha na wana. Alafu kitu kingine niwaulize, kipindi cha mkutano waliambiwa wanataka kusajiliwa katika system ya wanachama. Ili nadhani ilikuwa kama kadi za wanachama.
Kadi za wanachama.
Niwaulize vipi wamefikia wapi sasa hivi? Niwaulize
Tuandikie kwenye comment hapo mwana Simba.
wamefikia wapi? Maana naona hili nalo wamejifanya wamelisahau. Wanadili na mambo yetu, masuala ya uwanja, mambo yao wanayasahau. Waliongopewa pale JIC pale kwamba wanaenda kufanyaje? Wanaenda kuanzisha mfumo wa wanachama. Wameongopewa na mambo yao ya utoto, lakini wanaacha mambo yao ya serious, wanafuata mambo ya Yanga. Sisi brother, sisi ni mabingwa mara 4 wa NBC toka imeanzishwa. Amechukua Yanga, lakini wao mpaka leo kumbe wana siri, hii siri hawaisemi, hii siri hawaizungumzi mbele ya vyombo vya habari, hawazungumzi hizi siri zao. Lakini wao kazi yao kufuatilia Yanga kafanya nini, Yanga hajajenga uwanja, Yanga mara engineer sijui afanye mambo yake ya serious. Kwa hiyo wadili na mambo yao ya muhimu kama haya ya wanachama, waache.
Sawa, taarifa kutoka Jangwani tumeziona zinaripoti eneo ambalo uwanja unatakiwa kujengwa, mara mbuzi wamefungwa pale, mara sijui parking za magari. Mpaka sasa leo ni wiki inakwenda ya 4 toka siku ilipofanyika ile hafla ya utiaji saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja, hakuna kinachoendelea. Wewe unazungumza na mimi hapa ukiwa mwana Yanga, lakini kuna wana Yanga wengi hawajafika hapa studio. Nini ambacho kipo nyuma ya huu kimya?
Kwa elimu yangu ndogo ya form 4 na form 6, mimi nadhani kuna kitu kinaitwa building contract. Kipindi unafanya building contract lazima uende kwenye stage ya bid competition. Sawa bwana. Kwa wenye uelewa kidogo, maana hapa tumehama kwenye shule kidogo. Kwa hiyo kwenye kitendo cha bid competition pale kuna procedure za kutafuta wazabuni. Sawa? Procedure za kutafuta wazabuni. Kwa hiyo mzabuni hapatikani tu leo na kesho. Ujue uwanja ni jambo la serious, ni project ambayo ni ndefu ya mwaka mmoja mpaka mmoja na nusu mpaka miwili. Kwa hiyo huwezi kumchukua tu mtu zabuni kunjunga, yani wale wenzangu na mie. Kwa hiyo lazima ufate procedure, ufate process za project. Kwa hiyo project huwezi kusema kwamba naanza kujenga nyumba leo ambayo ni uwanja, eti kesho tu magari ya mchanga yaje, kesho tu mafundi waanze kufunga nondo. Kwa hiyo kitendo cha kujenga uwanja ni jambo la serious na jambo ambalo linatakiwa ufate process na procedure.
Umesema unazungumza kisomi.
Nazungumza kisomi hapo. Wenye elimu kidogo ndo watanielewa. Lazima ufanye process na procedure za kufanya bid competition, umpate mzabuni ambaye atakidhi mahitaji yako, atakidhi na zile specification ambazo unazitaka, atakidhi pia hata ile Price ambayo unaenda kuipeleka ili mfanye sasa ile contract ya ujumla. Kwa mimi binafsi kwa wenye elimu nadhani wananielewa hichi ambacho nimekizungumza. Kwa wenye elimu nadhani wananielewa.
Tuachane na hilo mpaka hapo, mimi binafsi nimekuelewa.
Nadhani umenielewa.
Bana, ligi inamalizika na kesho kutwa tunakwenda kuianza ligi kwa maana ya kumalizia mechi zilizosalia. Zimesalia mechi 5. Kwa sasa Yanga iko chini ya kaimu kocha mkuu Bwana Abdulhamid Mwalim baada ya kuondoka Pedro Gonçalves. Anatosha Abdulhamid Mwalimu kuwa kocha mkuu wa Yanga kuelekea msimu ujao wa kimashindano? Manake mwezi wa 8 CAF Champions League inaanza na Yanga naamini mtakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki. Ukimtazama Abdulhamid Mwalimu toka Pedro alivyoondoka, unaitazama Yanga, zile ndoto za Yanga, unamuona ni kocha sahihi kama itatokea amebakia ndani ya Young Africans, ama Yanga itakuwa inahitaji kocha wa namna gani?
Kwa mechi za ndani anafaa kumalizia mechi tano zilizobakia binafsi, lakini after the ending of this season inabidi tupate kocha professional ambaye ana zile procedure za kwenda kutupeleka katika matured na professional kwenda kutupeleka katika nchi ya ahadi.
Mature kocha ambaye
Nadhani toka Yanga tumeanza kuingia kwenye CAF Champions League bado hatujapata ile chachu na matamanio ya timu yetu kama ile ambayo tulipata kwenye shirikisho. Maana shirikisho tulipiga hatua tukafika mpaka finali na aggregate ikatutoa, lakini katika CAF Champions League tunahitaji tufike hata nusu.
alikuja Gamondi akajaribu kipindi kile robo finali akaenda kupepetuana na Mamelodi, mkatolewa kwa mikojo ya penalty ile, nayo Yanga ilipanda.
Tukatolewa kwa mikojo ya penalty kwa figisu figisu akatutoa. Lakini binafsi natamani nipate kocha ambaye yuko matured na professional yake ambayo ipo very expensive. Kwa mechi ambazo zimebaki za ligi hizi tano zilizobakia, honest na imani ana uwezo wa kuzimaliza na tukaenda
Anatosha, sawa. Yanga bwana, mnatajwa taarifa kabisa za kuaminika ni kwamba Yanga walikuwa na mwinda mshambuliaji Moses Shuma wa timu ya Power Dynamos ya Zambia. Power Dynamo ya Zambia, ambapo Moses Shuma bwana ameweka records ya kuwa mchezaji wa kwanza kwa kipindi kirefu kufunga mabao 20 kwenye ligi kuu ya Zambia, jambo ambalo likawashtua mabosi wa Yanga. Lakini tunaelezwa hapa taarifa za kuaminika, Yanga imekumbana na upinzani mkali kutoka kwa vilabu kama Amazulu vya South Africa ama Afrika ya Kusini, ambao wao wanamuangaza sana Moses Shuma aende kule, na inaonekana na ana umri wa miaka 20 tu, bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo Yanga imekumbana na upinzani, basi mabosi wa Yanga ghafla wakawa wamepindua meza na wakawa wamemgeukia mshambuliaji mwingine raia wa Burkina Faso ambaye alikuwa anakipiga kwenye ligi ya Kenya, na ni juzi tu ameibuka kuwa mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa kigeni kwenye ligi ya Kenya, ambapo kwenye michezo 18 amefunga magoli 10. Bwana Kotiama anatajwa kuja kutua ndani ya Yanga na kuchukua nafasi ya Laurindo Dilson Maria Depu ambaye jana timu yake ya Angola ilikuwa inacheza na Afrika ya Kati akatupia bonge moja la nyavu. Ni sahihi kumuondoa Depu?
Nikiangalia rekodi zake hazipishani sana na za Allan Okello, kwa sababu Allan Okello kaingia 2026 mpaka dirisha dogo Januari ana magoli 11 kama sikosei.
Dirisha dogo Januari.
Na yeye kaingia dirisha dogo Januari ana mechi 18 goli 10. Si haba, si haba na hata ukifanya comparison kati ya Laurindo Depu jinsi alivyokuja, yeye hakuwa na walipishana kama goli 3 nadhani katika statistics zao. Binafsi sijamwangalia vizuri jinsi anavyocheza na jinsi anavyo intercept katika uchezaji wake, lakini kwa jinsi ya statistics zake zinavyoonyesha anaonekana ni mchezaji mzuri na anaweza kutufaa. Anaweza kutufaa, ni mchezaji mzuri kwa sababu mechi 18 goli 10 alafu umeingia dirisha dogo, ni statistics nzuri.
Depu. Unamzungumzia mchezaji sasa huyu Kotiama ambaye anacheza Polisi ya Kenya.
Namzungumzia Kotiama ambaye anacheza Polisi. Na nadhani viongozi wamefanya upembuzi yakinifu.
Analysis.
Wamefanya analysis nzuri na wameona anafaa kuja kukinukisha pale Jangwani. Binafsi siwezi kupinga maamuzi ya benchi la ufundi. Tumuone atakuja chachu gani kwenye timu.
Kotiama. Sawa bwana. Fadlu Davids alikuwa amepewa mechi moja na Raja Casablanca kwamba ashinde. Asiposhinda hiyo mechi basi kibarua chake kitaota mbawa. Na kipengele kilikuwa ni kutokana na mwenendo wa ligi kwamba Raja msimu huu walikuwa wako nafasi ya 4, lakini tunavyozungumza sasa wako nafasi ya 5 kwenye ligi. Kwa hiyo mashabiki waliibuka wakapiga kelele na nini, wakasema Fadlu hafai kuendelea kusalia Raja, hawamuoni kama kocha sahihi kwenye timu yao. Na sababu kubwa ikatajwa ni kwa sababu hajavifunga vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca, AS FAR Rabat, RS Berkane, kote kwa alichezea vichapo Fadlu. Lakini wakati amepewa mechi moja jana usiku, wakati anacheza mechi yenyewe kachezea kichapo cha bao 2-0 Fadlu Davids, na ndio mechi ilikuwa ya mwisho hiyo. Kwa hiyo muda wote tusubirie taarifa kwa umma kutoka Raja. Huyu anatajwa Fadlu kutua Yanga. Kwako ni kocha sahihi endapo ukisikia kesho Fadlu Davids ametambulishwa Yanga?
Siwezi kusema sio kocha sahihi kwa sababu professional yeye ana professional yake, lakini nikiwaweka makocha wawili kati ya Nabi ambaye yuko free na Fadlu, mimi binafsi nisiwe mkunjaji kunjaji wa maneno, nitaenda na Nabi.
Kwa nini?
Sababu Nabi amejiweka wazi mwenyewe. Yaani kipindi yupo Yanga Nabi alijiweka wazi, na kipindi Fadlu yuko Simba yeye pia alijiweka wazi. Kwa hiyo statistically mimi binafsi kwa nchi ya ahadi Fadlu mimi naona bado hayupo matured. Hayuko matured kwa sababu timu ambayo alikuwa nayo kipindi kile, kipindi yuko Simba, nadhani lile kombe alilikataa mwenyewe. Lile kombe kipindi kile alilikataa mwenyewe kwa sababu alikuwa na wachezaji wazuri na nataka kupata matokeo mapema. Ila plan B, kwenye plan B Fadlu hana plan B. Ukimfananisha na Nabi. Mimi namkubali sana Nabi. Timu inapokuwa imekabwa, timu inapokuwa imekosa mbinu, ana akili nyingi sana za kufanya plan B kwenda kuiokoa timu, kuitoa kwenye hali mbaya kuipeleka kwenye hali nzuri. Kwa mimi binafsi kama ningepewa choice ya kuchagua makocha ambao either professional au ambao wako free, mimi ningeenda na Nabi moja kwa moja.
Tusubiri mwishoni mwa msimu. Kwa kumalizia sasa. Unakwenda na Nabi umesema. Kwa kumalizia bwana, Young Africans uchaguzi ni mwezi wa 7, uchaguzi wa klabu ya Yanga kuchagua viongozi ikiwemo nafasi ya rais. Engineer Hersi anamaliza muda wake na miongoni mwa ahadi zake zilikuwa ni kujenga uwanja. Uwanja haujajengwa, atachaguliwa tena?
Mimi nadhani hayo ni mambo ya political. Hapo umezungumzia kwenye political. Political na Yes, ni mwana.
Wewe si mwanachama wa Yanga? Utamchagua Engineer Hersi?
Nitamchagua kutokana na details zangu ambazo nimejiridhisha.
Kipi kinakufanya umchague tena Engineer Hersi?
Oh, kwanza ni kiongozi ambaye makini na kiongozi ambaye anaelewa nini anachokifanya. No matter kwamba mpaka leo zimebakia siku 20 uwanja haujajengwa, hayo ni mambo ya
Mpaka leo zimebakia siku 20 kuelekea uchaguzi.
Uchaguzi na uwanja.
Uwanja haujajengwa toka alivyoahidi miaka 4 iliyopita.
Na ni moja ya ahadi yake ya kusema kwamba atajenga uwanja, lakini mpaka leo uwanja hujajengwa. Hiyo mimi kwangu imekuwa sio pointi muhimu sana ya kutomchagua. Kwa sababu hata katika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio maana kuna kipindi miaka 5 anakuja tena anafanya kampeni miaka 5 ili aendelee pale alipoishia. Kwa mimi binafsi nimemwangalia mienendo yake na jinsi anavyojitoa kwenye timu pamoja na uongozi kwa ujumla. Mimi binafsi personally, honestly, to be honest, nampa tena miaka 5.
Apepewe Engineer Hersi.
Nampa tena miaka 5 na imani atatufikisha nchi ya ahadi.
Kwa kumalizia kabisa, kama kutakuwa kuna kitu ambacho wakati tunazungumza hapa wewe ulikuwa unapanga kwamba na hiki nacho nikizungumza alafu mimi nikasahau kukuuliza, nikupe nafasi uzungumze wakati tunaondoka.
Kwanza nitaenda upande wa wanachama. Cha kwanza, wanachama wa Yanga, ili Yanga iwe Yanga, cha kwanza ni ku play part yetu. Cha kwanza hicho ndo cha kwanza. Na nikizungumzia kwenye ku play part, nazungumzia kwenye ulipaji wa ada wa kadi ya wanachama. Hilo ni jambo letu muhimu sana, na wasii wanachama pamoja na mimi mwenyewe, hilo tulifanye. Kingine, naiombea dua timu yangu kwa katika hizi mechi 5 zilizobakia, kwa sababu maadui wamekuwa ni wengi.
Na mechi 5 zimekuwa ni ngumu kuliko zile 25 ambazo tumezipitia. Kwa binafsi honest naiombea timu, naiombea dua timu yangu iende ikavunje rekodi.
Kuna mechi na Azam pale, ukidraw tu basi umelingana pointi na Simba.
Ndio maana nikakwambia maadui ni wengi kwa sababu hizo mechi zinachezwa na watu tofauti tofauti. Kwa cha kwanza ni kadi ya wanachama tutulipie, cha pili ninaiombea dua timu yangu. Mechi 5 zilizobakia zimekuwa ngumu kuliko mechi 25 ambazo zimepita. Kwa hiyo naomba sana dua Mwenyezi Mungu afanye wepesi hizi mechi, tupate ushindi zote, tuende kuvunja rekodi ya kulichukua kombe mara 5 mfululizo la NBC. Yes.
Sawa bwana, shukrani sana.
Asante sana.